Kwa mimi niwashukuru wote tuliokuja leo kwa ajili ya shughuli muhimu sana. Mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Johnson Mutasingwa yuko safarini kwenda Oman kikazi, angekuwa hapa kwa ajili ya shughuli hii. Lakini tunamshukuru sana kwa ubunifu wake mzuri aliokuwa nao wa hichi ambacho kiko mbele yetu. Tunajua michezo hii inavyofanyika sasa ni kwa ubunifu wake, na kama katibu alivyosema alileta mawazo yake kwenye chama tukamkubalia, na serikali pia tukabariki kwamba hili jambo lifanyike. Ziko ligi zitaandaliwa, lakini ili yote yafanyike bila vifaa hivi hatuwezi kufanya. Sasa mheshimiwa mbunge amejitolea kuweza kutoa hivi vifaa, na angesema ana kata 14, basi walau kila kata itoe timu moja aitafutie vifaa, yaani maanake zipatikane timu 14. Lakini katibu wa chama cha soka amesema leo kata 5 tu tayari, lakini tayari tuna timu 20. Uone jinsi ambavyo sio jambo dogo. Hasa tujafikia nusu ya kata, tayari tuna timu zaidi ya 20, zimezidi hata idadi ya kata tulizonazo. Lakini mheshimiwa mbunge amesema hata timu zipatikane ngapi, ataendelea kuzihudumia zipate vifaa. Halafu tukishapata vifaa hivi sasa zitapangwa ligi mbalimbali, mbunge atapanga ligi, na mimi nimesema kwenye shughuli zote zinazokwenda za mpira kwamba na michezo mingine yote, kama yuko mtu anapenda aweke ligi yake, aje tu aseme wilayani hapa kuna mtu fulani labda anaitwa Rugemkamu, anaitwa nani, anataka kombe lake mwenyewe la Rugemkamu, yeye njoo sema tu, timu zipo, tutakupa nafasi, timu zitacheza. Sio lazima awe diwani, sio lazima awe mbunge, na sio lazima awe mkuu wa wilaya. Yeyote akija anasema anataka kuendesha ligi, sisi tutampa nafasi, ataendesha ligi yake. Kwa hiyo hichi alichokifanya mbunge wetu tumshukuru sana. Anayo majukumu mengi, ziko shughuli nyingi anazozitekeleza. Leo mipira yote hii inayotoka, jezi zote zinazotoka hizi zote ni gharama hizi, ambazo gharama hizi labda zingenunua madawati ya watoto, wangefanya madawa hospitali, lakini akasema kwenye michezo pia aweze kuweka.